Eyo mpenzi mtazamaji wa Fix TV, karibu tena kwenye kipindi hiki chetu kwenye Vibe Kali, Vibe Kali, yani vibe la wazito ambao kufikia sasa hivi linang'oa nanga na si vibe lingine isipokuwa ni Ulingo wa Talanta.
It's Hitmaker TK2 on the beat.
Mimi ni Ite Chiris J, ukipenda baba la babas, yani ndani ya Ulingo wa Talanta ni kipindi ambacho kinakufikia kila Jumamosi saa 8.
VJ Chris.
Tegea baki na kumbuka, unazama pale kwenye online, unazama pale kwenye YouTube channel yetu.
Takers dancers, takers dancers, takers dancers.
Kumbuka ile kujenga familia mazee, unazama pale mazee, una subscribe, una like, una share. Usisahau unadondosha comment yako pale, alafu kisha kila kitu kinakuwa poa, kila kitu kinakuwa rido, na hivyo tunauwakisha moto.
It's Hitmaker TK2 on the beats.
VJ Chris. VJ Chris. VJ Chris.
Takers dancers, takers dancers, takers dancers, takers dancers, takers dancers.
Eyo mpenzi mtazamaji wa Fix TV, karibu tena kwenye Vibe Kali, Vibe Moto, Vibe la wajanja. Kumbuka hili ni vibe la wazito na si lingine isipokuwa ni Ulingo wa Talanta, iko ndani ya Fix TV.
It's Hitmaker TK2 on the beats.
Mimi ni Ite Chiris J, ukipenda baba la babas. Kama unavyoona leo tunawasha moto, kwani ndani leo ya ndani ya Ulingo wa Talanta niko na wazee wazima. Ni nani asiwafahamu? Kila mahali wanafahamikana na si wengine isipokuwa ni RDS Dancers.
Takers dancers, takers dancers, takers dancers.
Leo niko nao na tunachapa show moja kali. Nimewaleta karibu yako ili wafahamu, uwatambue. Na ni kama unavyoona wala hapa. Oi, mambo vipi mzee baba?
Poa sana.
Mambo fresh?
Poa sana.
Inakuwaje?
Fiti fiti.
Mambo good sio?
Safi.
Noma noma. Oi, mazee, kabla sijaanza kubonga lolote bwana, Oe, mimi nikizungumzia kuhusu timu kama Manchester United, pale ndani namzungumzia kuhusu Harry Maguire, namzungumzia Rashford, namzungumzia Casemiro. Je, nikiingia hapa sasa hivi tuko ndani ya RDS Dancers. Je, nazungumzia kuhusu akina nani? Wewe wapenzi watazamaji wangu pale wanatamani sana kufahamu majina yenu, kwa sababu najua nyinyi ni RDS Dancers. Je, majina yenu ni wakina nani? Tunaanza na mzee baba, nakuita nani wazee?
Oya, mimi nafahamika kama Kid wa RDS.
Yes. Sio oe mzee baba, wanakutambua kama nani?
Mimi wananifahamu kama CK from RDS.
Au sio, au sio, au sio? Oe.
Wosa wosa wosa, wananiita Prince D bana. Jina real mimi naitwa David.
Au sio, au sio? Oe, tunamalizia na mzee baba.
Yes, stage name ni Shabre.
Au sio mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia. Oe, kabla tujaenda mbali zaidi bana, naona look ya leo kali kweli yani. Hata yule mwenye yuko pale asema da, wale jamaa leo wamekili yani, leo wameua. So mtazamaji wangu mazee, napenda tu yani niulize tu hili swali. Je, pengine kuna mtu mwenye mlimweka specific mwenye huwa daily mkitoka mkienda show anawachekia yani anawapangia look za kuvaa nini, labda yupo?
Mwanzo RDS kando na kudansi ni masela wenye wanasukuma nguo, wenye tunauza maluku. Sasa ikifika upande wa maluku huwa yani lazima tuingie mitamboni tunachagua, ndo tukiwa pale nje mtu akiona venye tumedrip anaulizia kabisa, na ndo tunawasukumia kabisa kabisa. Ila hakuna mtu specific, sana sana ni ile tunachagua leo tunaingia na luku design fulani, ndo maana.
Au sio, au sio? Hiyo kali hiyo noma da. Hiyo look ya leo mwanangu mimi nimeikubali. Yaani nimeaminia mmekili kweli yani. Oi, kabla sijaendelea zaidi, labda nijue kiongozi ni nani ama CEO wa RDS ni nani kati ya nyinyi hapa? Nataka kumfahamu. Oe, ndio huyu. So mimi maswali mengi sana. Ewe, nitabonga na CEO. Yani huyu ndio kiongozi. Oe, mpenzi mtazamaji, huyu ndio kiongozi mzima wa RDS. Yani huyu ndio leader wa hii group. Oe mwanangu, kabla hatujasonga mbele zaidi na kabla hatujaongea mengi mazee, kwa hii timu bwana, sijui kama hii ndio timu kamili ama kuna wengine imewaweka kipembeni.
Hii ndo timu kamili.
Hii ndio timu kamili. Oe mwanangu, mbona hii si jambo la kawaida. Oe, kwani mazee, wajua siku hizi mazee kuna wadada wengine huwa nawaona kiasi, ama kwa group yenu hamruhusu wadada kujoin?
It's Hitmaker TK2 on the beat.
Wadada wanaruhusiwa kwa dance, lakini sasa hii yetu iko na principle, sababu wajua mademu huleta shida saa nyingine kwa crew on.
Au sio? Wanaleta shida kwa crew.
Takers dancers, takers dancers,
Oe, shida kama gani mwanangu? Shida kama gani?
Huleta shida kadha wa kadha. Kitu cha kwanza zapata demu ni mvivu, alafu demu time yake huwa fixed, unaona. Mwaingia zoezi, yeye pengine ameambiwa oshe vyombo, tutakorogana. Alafu yani issue kubwa ni mademu upande wa mambo na ma relationship, unaona. Sasa hataki tukosane sababu ya demu, ndio tukaamua hii crew yetu hatutaki demu, na si kwa ubaya, sababu tuko na malengo, hataki kufike mbali, hataki kukatizwa na mademu, sababu tulikuwa na crew ya zamani iligawanyika sababu ya mademu, ndo tukafomu ya RDS, tukaamua iwe waume watupu.
Au sio, au sio, au sio? Kwa hiyo mademu wana challenges zao kibao kweli. Kwa hiyo unahofia mademu akiingia kati jamaa hapa, mweza tandikana mandondi sasa hivi. Kwa kweli hiyo ndio challenge mazee yenyewe iko, pia mimi huwa naiona mahali kwingine kwingine. Hiyo ndio challenge mazee yenye yani imevamia. So tukiendelea kusonga songa bana. Oe, tukisema mimi kwa mfano mimi nimezaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 pale mwaka 2000. Labda nikiuliza RDS yani iliundwa lini? Ni lini iliundwa? Ni wakati gani yani?
RDS iliundwa mnamo mwaka wa 2016, ilikuwa mwezi wa Disemba 2016 Disemba ndo tulianzisha RDS.
Au sio? Au sio? 2016. Miaka kiasi hiyo imepita. Alafu tukiendelea kusonga mbele mbele, wajua siku zote mazee hakuna venye tu unaweza lala tu kaamka ukasema acha pia mimi ni dance bana, ama acha tu nimeamka acha tayari nifanye kitu fulani. Hiyo ni uongo. Lazima kuna ile msukumo kiasi yani utakupusha ni mpaka uamue kufanya kitu. Labda ni msukumo gani wenye yani ulikusukuma yani mpaka ikafikia wakati huu umeunda hii group mazee?
Mimi nitasema kudansi sio rahisi, Na kudansi kuna ule mwenye alizaliwa na talent, natural talent, na kuna ule ambaye alikuwa na interest na passion, unaona. So mimi nitasema hii kitu ili cover story yote, mtu anafaa kuwa na interest na passion, ajue mimi nataka nini, unaona. Ajue mimi nataka nini kwa sababu gani na mahali gani na wakati gani. Wanielewa? So mimi nitasema ni passion, passion na interest ndo umfanya kitu akapata ule msukumo ule. Unaona, ukiwa huna passion, huna interest, basi hakuna vile utakuwa na ile psyche, ule morali ule wa kufanya hicho kitu.
Au sio? Au sio? Au sio? Au sio? Au sio? So labda pengine nikuulize hili swali lingine. Je, yeah, hii RDS wakati ikiundwa iliundwa ikiwa na watu wangapi?
Hii crew tuliunda ikiwa na mtu sita. Ona, tulikuwa mtu sita, ndurume sita, sote tulikuwa waume. Lakini sasa kuna wajua, kila crew ina kiongozi na kiongozi, kila group huundwa sheria, ona. Na kiongozi uko pale kuenforce ile sheria, ona. So kuna vile waliteleza, hawakuendana na sheria zenye nilikuwa mimi nimeweka, ikabidi sasa tuwa set aside, ona.
It's Hitmaker TK2 on the beat.
Tuwa set aside kiasi.
Au sio? Yani mliwaeka kando kidogo kwa sababu ile sheria nini nini au kwa wazitilii maanani nini, au sio? Hiyo ndio poa mazee. Oe, tukiendelea tu kubonga mazee.
Takers dancers, takers dancers,
Hey, mazee huwa kuna challenges nyingi sana kibao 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 zenye mazee zinasukuma mpaka youth siku hizi mazee hawatambui vipaji vyao. Ona youth siku hizi wamezembea, yani wamelala. Ona, labda pengine nikuulize kwa hii timu, kwa sababu mimi ile kusema kweli, kama point ya kwanza ulipoongea kuwa mademu huwa chanzo cha kuvunja malengo ya watu. Oe, mbali na hiyo, labda pengine najua huwa kuna mihadarati nini, hii ni kitu yenye pia kiupande wangu mimi naona ni kitu yenye pia huwa inajaribu inaua kabisa vipaji vya watu. Kwa ukiangalia youth wengi sasa hii vipaji vyao vimepotea, ama wengine unakuta na vipaji lakini ile kuchangamka na kuvitumia zi. Labda niulize kwa timu yako, unaruhusu vitu kama hizo mihadarati nini zingilie?
Mimi nitatangulia kusema kwa crew yangu si hatutumii lolote. Hatutumii mihadarati yoyote. Na kitu sitakuficha ni mimi nitatumia lugha ya kuonja, kisha ni sherehe pa sherehe Christmas, New Year, ile tu kusherekea, lakini hizi months zingine huwa hatutumii lolote sababu tunajijua tunataka nini kwa maisha.
Au sio? So mnapiga hizo mavitu wakati wa sherehe sherehe hivi. So tukiendelea kusonga mbele, labda niulize toka mfomu hii timu, yani show ngapi zenye mlizipiga, yani zile kali na moto zenye mliua yani?
Mimi sitakuchocha wala sitakudanganya, lakini yani tuseme tumpigia show nyingi kubwa. Tumpiga paka show za nje ya nchi, tulienda paka Kongo mwaka jana. Na yani tuseme hiyo ndo show kubwa kabisa yenye tunajivunia sababu sio rahisi. Na mbali na kwenda Kongo, watu wenye tulikuwa tunafanya nao kazi ni wazungu. Ona, msanii Mwafrika pekee, tuseme Mwafrika, msanii mwenye tulikuwa naye alikuwa Rose Muhando. Unajua Rose Muhando si msanii mdogo.
Au sio? Au sio? Umesema mazee show kubwa zaidi mlipiga nje lakini si Kenya, sio? Labda niulize kwenye hiyo show. Onyesha ni show yenye iliua mazee, mlipokea madolari sio? Hebu unaweza kutueleza kidogo pengine kama ni malaki mangapi mliingiza kwa akaunti wana?
Wajua kama unavyojua wazungu si wagumu kama si wa Afrika, ona. So ile show ilikuwa poa, mwanzo ilituenua upande wa payment na pia upande wa kujimarket, ona. Sababu stage yenye tulitumia pale hii Kenya hakuna. Ni stage kubwa East Africa nzima, East Africa. Ona. Hii crew yangu mimi na hii crew yangu shai perform mahali ambapo yani tuseme wasanii wa kuhesabu hapa Kenya washai perform stage kama hiyo. Hii Mombasa hakuna msanii mwenye perform stage kama hiyo. Na upande wa malipo ilikuwa poa. Sababu gani? Wewe kama wasaini tenga mbili asubuhi, wasaini tenga mbili mchana, hiyo ni 4,000, ona. Kichwa. Na ilikuwa show ya wiki mbili. Alafu kando na wiki mbili kuna zile days za preparation tulikuwa tunapata allowance. Ona. So kuna vile ilitujenga kistep.
Au sio?
It's Hitmaker TK2 on the beat.
Sio? Ndio maana mazee, mtu akiangalia pale kando hiyo look mazee ni kali, kumbe da hii timu intoka mbali bwana. Intoka mbali, intoka mbali. Na labda kama ulivyosema mwanzo, nilivyoongea na mwenzako pale mwanzo, akaniambia kuwa sasa hii mmejipanga, mmefungua mabotiki nini, vitu kama hizo, mnauza mabidhaa zenu nini hizo, labda niulize ziko ndani ya Mazera ama ziko wapi?
Takers dancers, takers dancers,
Si tuko na botiki lakini sitakudanganya, botiki yetu bado tuwatafuta mlango hapa Mazera, lakini botiki iko, ona.
Botiki iko, mali ziko, ona, lakini sasa tumezizuia, ziko maskani, ziko Nairobi, zimezulika kiasi kwa store, lakini mtu akitaka tufanye ile online. Ona, tufanye ile online, lakini from next month tuna plan kupurchase mlango hapa Mazera.
Au sio? Sio, mimi nasubiri sana bana, ile mkishangia tu Mazera hivi mwanangu, mimi nitakuwa namba 1, nitafika pale mimi, au sio? Napekua pekua kiasi pia mimi nicheki luku zingine moto pale, au sio? Ndio niingie nikiwa nimeua. So mazee, tukiendelea kusonga mbele pale, mtazamaji wangu anajiuliza maswali, je, wale jamaa akitaka kuwafuata ama akiwahitaji atawapata vipi?
Si uzuri wetu twajielewa, twashukuru, tuko kwa platform zote, kwa social media pale Instagram tunajulikana kama Routine Dance Squad. Ukitufuata, ukitufollow pale sisi tutakufollow. Twapatikana Facebook RDS Dancers, ukienda TikTok RDS Dancers. Mpaka kwa WhatsApp tuko na magrupu zetu. Sasa kwa social media zote si tuko sisi.
Au sio? Au sio? Kwa hiyo kila mahali nyinyi mnapatikana, sio? Mpenzi mtazamaji, kama ni ulivyosikia, yani ukiingia pale kwa social media kila mahali unawapata, yani kila mahali unawapata. Na tukizidi kuendelea kusonga songa tunamalizia malizia bwana. Wajua sasa hivi mazee, sasa hivi tu, yani nataka yani tuwe tunajipanga, yani tujipange kwa sasa hivi, kwa sababu najua mtazamaji wangu pale yani amejipanga fresh pale, ameketi kitako, anataka kuona je wale jamaa wanaongea, je uwezo wao ni gani, wanataka wakione mkiwakisha moto hapa, sio? Sasa mpenzi mtazamaji, usichomoke, baki hapo, kumbuka niko na RDS Dancers ndani hapo Ulingo wa Talanta. Na kumbuka hiki ni kipindi ambacho kinakufikia kila Jumamosi hapo Fix TV. Usisahau hii ni Fix TV and we can fix it siku zote. Kufikia sasa hivi, acha uone moto ukiwakishwa. Kuona mabazua kineguu wakirusha show wakiwakisha moto. Usibanduke mpenzi mtazamaji, uone moto ndani ya Ulingo wa Talanta.
It's Hitmaker TK2 on the beats.
VJ Chris. VJ Chris.
Takers dancers, takers dancers, takers dancers, takers dancers, takers dancers.
Takers, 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 takers,
Oe oe oe, mwanangu kali, meua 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 bwana, Kali kali, noma noma noma, wazee meua. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona hawa ni RDS Dancers wamewakisha moto.
It's Hitmaker TK2 on the beat.
Umeona uwezo walionao, yani mmeona kipaji walichonacho na hutakipata mahali pengine popote pale isipokuwa ndani ya Ulingo wa Talanta. Kumbuka siku zote unaniita Cheers J, baba la babas, yani zee la kumaliza, na tumeua show.
Takers dancers, takers dancers,
Sina budi kufikia sasa hivi, sina budi kukunja jamvi hili la Ulingo wa Talanta, kwani kumbuka kila marefu na mapana siku zote hayakose mwisho. Oe jamaa, mazee, mi mazee napatia big up sana bwana, poa. Big up sana mazee. Acha mazee, Mungu awaongoze mazee, poa. Fresh, mpambane mazee. Ile kitu yenye napenda mazee, msiwahi tengana bwana, kwa sababu muona uwezo wenu mazee ni mkali, unaweza mazee, kila mmoja mazee amewakubali mazee. Mimi natakia kila laheri mazee kwenye safari yenu. Najua hii ni safari bana, tena ndefu. Natakia kila laheri mazee, mshikamane hivyo na msiwe kuachana mazee. All the best mazee, poa.